Fungulie kile kitabu cha Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wa 8. Nina dakika chache sana ili baba aje akute ili wingu likiendelea.
Amen. Kutoka 17 mstari wake wa 8.
Wa 8.
Wakati huo Waamaleki wakatokea
Wakati huo Waamaleki wakatokea
wakapigana na Israeli huko Refidimu.
wakapigana na Waisraeli huko Refidimu.
Musa akamwambia Yoshua,
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu
tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
wakatoke wapigane na Waamaleki. Weka koma.
Amen.
Nataka kuzungumza juu ya watenda kazi. Nataka kuzungumza juu ya watumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Nataka kuzungumza na mtu aliyejikomiti kwenye hii madhabahu.
Amen.
Nataka kuongea na mtu ambaye anasema mimi ni mmoja, nimejiconnect pamoja na baba yangu ambaye ni mbeba maono wa madhabahu hii.
Amen.
Huyo ndio mtu nataka kuongea naye.
Amen.
Musa alikuwa na wafuasi. Musa alikuwa na jeshi lake. Musa alikuwa na watu shujaa au mashujaa. Na ndio maana Musa aliweza kutoa maelekezo. Kanisa la Mungu, tunapochaguliwa, tunapopakwa mafuta, ni kwamba Mungu amekuamini. Mungu ameona unafaa.
Yes, amen.
Mungu ameona unaweza.
Woo! Amen.
Haijalishi jinsi ulivyo, haijalishi hali yako, haijalishi muonekano wa nje.
Yeah.
Yamkini muonekano wa nje unaonekana wewe ni kijana mdogo sana, au unaonekana wewe ni dhaifu kimwili, lakini kiroho unaweza ukawa uko juu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata Daudi walimuona ni kakijana wakamdharau. Ni sura ya nje, ni picha ya nje, lakini muonekano wa ndani ndio ambao unatusababisha sisi tuseme huyu anaweza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa Musa akawaagiza watu akasema, nataka sasa tupigane.
Amen.
Kwa hiyo akawachagua watu, akamtuma akasema, nenda kanichagulie watu. Ni agizo, ni amri imetoka kwa mkuu.
Amen.
Leo kanisa tunaweza kuwa na bosi wetu, lakini tukadharau maagizo ya bosi wetu.
Say.
Leo kanisa tunaweza tukaambiwa unatakiwa kufanya 1, 2, 3, lakini watu hawawezi kufanya kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kazi ulionayo, kwa sababu ya jinsi ulivyo.
Say.
Kwa Mungu hakuna hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa akasemaje?
Akasema utoke upigane na Waamaleki.
Rudia huo mstari.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua,
Musa akamtuma Joshua akamwambiaje?
tuchagulie watu
Tuchagulie watu, alafu utoke wewe ukapigane na Waamaleki.
ukatoke upigane na Waamaleki.
Sio mimi Musa, wewe ndio ukapigane.
Yes. Amen.
Leo tunaye baba amechagua watu nyumbani mwa Bwana. Ameona mnafaa, ameona mnaweza kwa viwango vyenu, na kila mmoja amempa department yake.
Yes.
Lakini leo kuna mtu anaweza akaamua tangu amechaguliwa tu ndio kwanza ratiba zake zimekuwa nyingi, ndio kwanza uzuru zimeongezeka. Alikuwa anakuja kila siku, mabadiliko yametokea baada tu ya kuchaguliwa. Amechaguliwa tu, mabega yameinuka.
Say.
Hataki kuelezwa, hataki kuambiwa, hataki kutii. Musa akamwambia Joshua, Nataka utoke ukapigane na Waamaleki.
Yes.
Ikawaje?
Akaendelea kusema Musa,
Musa akaendelea kusema,
kesho nitasimama juu ya kilele kile,
kesho mimi Musa nitasimama juu ya kile kilele, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu.
na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Sikiliza.
Amen.
Nabii wako, baba yako, mchungaji wako, kiongozi wako anapokuagiza, yeye anakuwa mahali pa juu akikuombea wewe.
Yes. Yeah. Amen.
Musa akasema, mimi nitakuwa juu ya kile kilele, lakini wewe utaenda kupigana.
Hallelujah.
Sasa hayo ni maamuzi yako. Utii sauti yake au utii sauti yako. Haleluya.
Amen.
Musa akasema, mimi nitakuwa kwenye kile kilele.
Yes.
Ehe.
Nitakuwa kwenye kile kilele na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Na ile fimbo ya Mungu
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Yoshua akawa mtii, akatii sauti ya bosi wake, akatii sauti ya kuhani wake, akatii sauti, akaenda akasema, nitafanya kama ulivyosema.
Amen. Amen. Hallelujah.
Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamheshimu.
Amen.
Huyo ndio mtu ambaye Mungu amemleta mahali hapa kwa kusudi la kiungu. Unapochaguliwa, unapoteuliwa, hutakiwi kuwa mtu wa maswali.
Amen.
Anaposema fanya, fanya.
Amen.
Hata kama ukiwezi, wewe fanya.
Amen.
Kwa sababu limetoka kwake, yeye atakuwa mahali pa juu akikuombea wewe.
Hallelujah. Amen.
Ehe.
Basi Yoshua akafanya kama alivyoambiwa na Musa. Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Sikiliza. Joshua akaanza kupigana. Musa, Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Wakakaa mahali pa juu, wakitazama vita.
Yes.
Kuna wakati unaweza ukahisi uko peke yako, ni kwa sababu hujajiconnect na madhabahu na baba yako wa kiroho. Ndio maana unapigwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa yuko mahali pa juu, anatazama vita.
Hallelujah.
Uko hapa, usifikiri kwamba utaenda mserereko. Unapomkubali Kristo, jua unatangaza vita.
Amen.
Na hivyo vita huwezi kupigana mwenyewe. Kila mtu lazima uwe na baba wa kiroho atakayetamka kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Leo Alvin amepata shida eneo lake la ibada, lakini alikuwa na baba.
Hallelujah.
Yule baba alisimama mahali pa juu, akaomba naye wakati wa kuzimia moyo, akasimama mbele za Bwana, akatamka, akamtia ujasiri, akamwambia usiogope, kwa sababu Mungu ana kusudi.
Yes. Amina kubwa. Hallelujah.
Kuna wakati tunatamani tamko litoke kwa mtu mwenye nguvu.
Yes.
Tunatamani tamko litoke kwa mkuhani wako.
Amina.
Tunatamani tamko akuambie chochote, apokee hata simu yako.
Hallelujah. Yes.
Leo umepata nafasi ya kuwa na baba anayeweza kupokea simu yako, lakini hatuna adabu. Ndio maana tumekwama. Lazima tumheshimu. Na sasa nasimamia hiyo show.
Amen.
Simu zitakazoingia lazima ziwe na maneno yanayoeleweka, ili akisimama mahali pa juu atamke sawa na kile ambacho unatamani Bwana afanye, na Mungu atatenda kwako.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ukiwa na mzamzaa, kila saa umempigia simu, humuelezi cha maana, unasema nimekumisi baba. Kuna watu wanatamani hiyo nafasi, waeleze kwamba Bwana, hapa nimekwama, natamani unitamkie neno ili niendelee mbele, nisonge mbele.
Amen.
Wewe unapiga simu eti nakusalimia.
Amen.
Alafu salamu yenyewe haina kitu nyuma yake. Bora umwambie na kusalimia, kuna mzigo umeingia hapo, umeuona baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza hilo andiko. Ehe.
Amen. Asema aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda.
Ehe.
Lakini mikono ya Musa
Lakini mikono ya Musa ilichoka.
Ilikuwa mizito.
Unajua kwa nini ilikuwa mizito? Unajua kwa nini mikono ya Musa ilichoka? Mikono ile ilichoka kwa sababu nyumbani mwa Bwana kumekauka. Haleluya.
Amen.
Nazungumza kiroho.
Amen.
Nyumbani mwa Bwana hakuna aliyekumbuka kwamba kuhani anatakiwa ale, kuhani anatakiwa kuvaa, kuhani anatakiwa akitoka anatamka tu neno la Mungu peke yake.
Amina kubwa.
Sio anaweza kurudi mgodini kwa ajili ya kutafuta pesa.
Say.
Anatakiwa kae hapa, tumlishe sisi, tumnyweshe sisi, asahau maisha ya kule, ili sisi tuendelee kupokea kutoka kwake.
Yeah. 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 Hallelujah.
Na kuambia tutalaaniwa, tutapigwa.
Amen. Say.
Kuhani anaondoka kutafuta pesa. Sisi hapa tuna bukubuku za kumtolea Mungu sadaka. Akiangalia kanisa linahitaji kujengwa, nyumba ya Bwana inahitaji kusimamishwa.
Say.
Haleluya.
Say. Amen.
Mungu akamwambia Daudi, hutanijengea wewe, atakayenijengea ni mtoto wako.
Amen.
Mtoto wake ni yupi? Joakimu.
Sisi hapa.
Atakayetakiwa kuijenga hii nyumba, mtoto wa Joakimu ni nani?
Ni mimi.
Kwa nini ajenge yeye? Tumekaukiwa. Kubali, lazima ukaukiwe kwa sababu umesahau kusudi lako. Leo anaweza kutajwa Ana, leo anaweza kutajwa Oleni, kwa sababu ameugusa moyo wa Mungu.
Hallelujah.
Hata kuhani akipanda mahali pa juu atainua mikono.
Yes.
Ikichoka anakumbuka kuna nguzo ya mtu mahali pale ambaye imesimama, anaendelea kunyoosha mikono.
Hallelujah. Yeah.
Akitaka kushusha anakumbuka kuna 500,000 imeingia kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
Amen. Amen. Woo.
Anaendelea kusimamisha mikono.
Yeah.
Akitazama, akitaka kushusha anaangalia kwenye Tigo Pesa imeingia hela ya kueleweka.
Amen.
Anaendelea kusimamisha mikono yake kwa sababu kuna nguvu katika hazina ya pesa.
Mina kubwa. Amen. Amen.
Atasimamisha mikono yake kwa kipi?
Yeah.
Umefanya nini? Tunakuja kumwimbia Bwana, lakini kuhani wako,
Say.
mmewaona waombaji walivyochoka. Mara nyingine hawana hata nguo, wamenuka tu midomo kwa kuomba tu. Hawafanikiwi kwa sababu wanadhani Mungu yuko kwenye maombi tu. Mungu yuko pia kwenye utoaji.
Amen.
Unapotoa unajiconnect na madhabahu.
Amen.
Lazima tuwaeleze ukweli.
Amina.
Hizi biashara za kuwapoteza watu, hizi biashara za kuwanyima watu baraka, sasa tumechoka.
Amen.
Tunawaeleza ukweli.
Amina.
Leo tumemaliza maombi, lakini makuhani tunaendelea na maombi.
Amen.
Kama tumemaliza maombi, unasubiri tangazo litoke kwamba unapomaliza maombi ili umshukuru Mungu lazima uwe na bahasha ya kumwambia Mungu asante, maana naamini kwenye haya maombi kuna jambo langu ambalo utalitenda.
Yes. Amina kubwa. Yeah. Amen. Yeah.
Kwenye maombi yangu 10, haya maombi ninayatolea zaka, ninayatolea sadaka kwa ajili ya maombi tu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu walitoa hata wajaona chochote. Waliahidiwa tu kwamba wewe utakuwa shujaa. Kwani alikuwa shujaa wakati huo?
Hapana.
Gideoni alipotoa alikuwa shujaa?
Hapana.
Hakuwa shujaa. Lakini aliamini kwa lile neno.
Amina kubwa.
Akakusanya.
Yes.
Akasema nitatoa.
Hallelujah.
Akaleta mbele za Bwana.
Amina.
Leo wako wapi? Anayesema hili gari ni la kuhani. Mnajifungia milango. Mmetia makufuli mageti. Mmezuia baraka.
Kwa sababu ya kusema ni mimi, umimi umejaa mioyoni mwa watu wa Mungu waliookoka, wanaompenda Mungu.
Kabisa.
Sikiliza kitu kilitokea hapo.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Weka koma.
Amen.
Hawa watu wawili, Haruni na Huri, hawa ndio watu tunawahitaji ndani ya kanisa, ambao watasimama, wataona kwamba leo mtumishi wetu amechoka, ngoja tumwekee kiti, ngoja tumsaidie, ngoja tumuonyeshe haya kwamba tunaweza, ili mtumishi aweze kukaa comfortable.
Amen. Yeah. Amina kubwa. Yes. Amen. Amen.
Wakaweka kiti. Leo ni nani ndani ya kanisa ambaye anathamini mtumishi wake zaidi ya kumzungumza mtumishi wa Mungu, zaidi ya majungu ndani ya kanisa?
I say.
Mwangalie alivyovaa, mwangalie alivyoweka nywele. Yaani nakwambia hafai, hapendezi. Yaani hata ukimwangalia, angalia alivyohubiri, hata hajui kuhubiri. Hubiri wewe sasa. Njoo hubiri. Haleluya. Ndio kitu tunajua. Lakini leo kanisani Haruni yuko wapi? Huri yuko wapi? Anayeona kwamba huyu mtu sasa amechoka, ni asisi tumuonyeshe upendo wetu. Ameshatulisha, ameshatunywesha, ameshatuonyesha njia. Leo tunajua kuomba, leo tunajua kunena kwa lugha, leo tunamjua Roho Mtakatifu, leo tunajua utoaji. Yuko wapi mtu huyo ambaye anasema mimi nitasimama na mtumishi wa Mungu, sikubali redio ifungwe kwa sababu eti hatuna pesa. Mimi nitauza shamba, nitatoa kwa Bwana, nitafanya kama agano langu kwa Bwana, ili Mungu afungue milango na wengine waweze kutoa. Yuko wapi huyo mtu anaipenda kazi ya Mungu?
Yes.
Zaidi ya kusema hata Jumapili hakuwa na watu kabisa. Yaani hawa wanatenda dhambi tu. Sikiliza, hizi ibada sio za kimwili.
Amen.
Nendeni kwenye ibada hizo za kimwili huko barabarani, mkajae mpaka huko nje. Sisi hapa tutamwabudu Mungu wa kweli kwa nguvu zetu hizi, kwa uweza wetu huu, kwa mamlaka tuliyopewa na Baba, jinsi tulivyo tutamwabudu Mungu wa kweli.
Amen.
Hata mkija sita, sisi tutahubiri Injili. Kanisa, Huri yuko wapi? Haruni yuko wapi? Atakayesema mimi nitatengeneza boma, sitakubali baba yangu aibike, sitakubali.
Amen.
Leo ni mkesha, ni siku ya vazi jeupe. Nimezoea mkesha. Leo ni siku ya vazi jeupe. Nani aliyosema mimi kama Haruni, mimi kama Huri nitamvisha baba?
Yes.
Nguo nyeupe inatakiwa. Nimeona suti nzuri sana.
Hallelujah.
Hii inamfaa baba yangu, hii inamfaa mama yangu. Nani ameona hilo zaidi ya kujiangalia sisi kwanza?
I say.
Tutapataje baraka? Tutapataje kupona? Tutapataje kuwa na maisha bora? Ili akisimama mbele za Bwana akukumbuke, akuangalie, akuone, atasimamaje kwa Bwana?
Yeah.
Tumekuwa na ubinafsi. Mwambie Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali.
Narudi mbali.
Sijasema usimame. Haleluya. Mwambie Bwana, narudi, natamani nisimame kwenye zamu yangu. Si kwamba Mungu asemi na nyinyi mmekuwa wagaidi, mmekuwa kwamba sina pesa, mnaishi maisha ya sina kitu, siwezi. Ndio maisha yaliyojaza mioyo ya watu wengi leo kanisani. Hawa watu walijua uthamani wa baba yao Walijua kumbeba Musa, wakamkalisha kwenye kiti, wakachukua jiwe wakamweka mahali pale.
Kabisa. Amen.
Leo jiwe limeleta ukombozi.
Amen.
Leo jiwe likamuua Goliati.
Amen.
Hilo hilo jiwe likaleta ndoto.
Amen.
Ngazi zinapanda, malaika wanapanda, malaika wanashuka.
Asante Bwana.
Hilo hilo jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Kwa jiwe kuu la pembeni. Hallelujah.
Hilo jiwe tu nalo limekuwa msingi.
Amen.
Jiwe hilo jiwe, tunalo jiwe, lakini tumeshindwa kulitamkia, tumeshindwa kulizungumzia, tumeshindwa kufanya mapenzi ya Mungu.
Asante Bwana.
Tumeangalia mapenzi yetu.
Ase.
Lazima upigwe tu.
Mungu atusamehe.
Haleluya.
Amen.
Wakachukua wakamweka pale. Endelea.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika
Mikono yake ikathibitika na hata jua lilipokuchwa.
hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki.
Yoshua akawaangamiza Waamaleki. Haleluya.
Amen.
Hatuhitaji watu wengi, tunahitaji watu wawili.
Amen.
Hata msalabani Yesu hakuhitaji watu wengi, alihitaji watu wawili ambao wana maamuzi sahihi, mmoja upande huu na mwingine upande huu.
Amen. Yes. Yes.
Mmoja akasema, Bwana, wewe ukiwa ni mwana wa Mungu, si ujitoe hapo sasa.
Say.
Wewe ni mjinga tu, wewe huna akili kabisa. Angalia amekuvua nguo, angalia sasa, wewe uko kama sisi tu.
Say. Say.
Lakini mmoja akamkemea, mmoja akasema, sikiliza Mungu wangu, wewe naomba unikumbuke.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen.
Yesu akamjibu, leo hii, sio kesho, sio jana, sio juzi, sio baadaye, sio mida fulani hivi.
Yes. Yeah.
Anasema leo hii, utakapokubali na kutii ni leo hii. Utakapokubali kuokoka ni leo hii.
Yeah.
Utakapokubali kumtii Mungu ni leo hii.
Yeah.
Amua leo. Mungu anatamani watu wawili tu ambao wana maamuzi sahihi, watakaosema sisi hatutalala, tutasimama na mtumishi wa Mungu, tutamwombea mtumishi wa Mungu, hatutachelewa ibada.
Amen. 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 Amina. Amina kubwa. Yeah.
Sio lazima tukumbushwe, tutawahi, maana tumeisikia sauti ya baba yetu.
Yes. Amina. Bwana. Yeah.
Hilo tufanye ni sadaka yako kwa Bwana.
Amen. Amen.
Mungu anasubiri, anatuangalia.
Amen. Yes.
Ni watu wawili tu wakamtegemeza mikono yake tangu asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Hutakiwi kuacha hata sekunde moja, hutakiwi kuacha.
Hallelujah.
Ukiacha, baba yako akitoka hapa akapata madhara, akagonga gari lingine nyuma, unafikiri ni nani anayeangaliwa?
Say.
Ni wewe na mimi.
Kabisa kabisa.
Tulikuwa wapi?
Say.
Hata nyimbo moja inasema, ulikuwa wapi wakati nalialia na mawazo. Mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Yes.
Huu wimbo pia ukiimba naliaga, ulikuwa wapi wakati nateseka?
Say.
Unataka baba yako wa kiroho aimbe huo wimbo?
Hapana.
Si tutalaaniwa?
Hapana.
Si tutatupwa sisi?
Say.
Tutakuwa kama majalala. Na kuambia turudi kwa Bwana, tumwangalie mtumishi wetu, tumshike mikono baba yetu, tumuinue baba yetu.
Amen. Yes. Yes.
Akisema pigana, pambana na yule anayemzungumza.
Yeah. Amen.
Mwambie wewe, sitaki umzungumze baba yangu, najua aliponitoa sikuwa hivi.
Amina kubwa. Yes.
Leo ninavaa, leo ninatembea, leo ninahubiri.
Yes. Amina.
Hata hii maiki ni yeye alinunua, sio mimi nilinunua.
Yes.
Ninahubiri kwa sababu yake, lazima nimheshimu.
Amina kubwa.
Leo unaweza kuongea na baba yako madhabahuni, unamwangalia hivi.
Say.
Mmefundishwa na nani? Ijumaa tutakuwa na mkesha, utake usitake, viongozi wote hadi praise and worship wote tutakuwa na kikao hapa.
Amen. Thank you, Jesus. Amen. Amen.
Sio kikao. Tunataka kumrudisha roho nyumbani mwa Bwana.
Amen. Hallelujah.
Hatuwezi kuwa na kiongozi ajue hata kunena kwa lugha, hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Heshima utaitoa wapi? Nani atakuongoza? Nani anakuongoza zaidi ya Roho Mtakatifu? Lazima tusimame mbele za Bwana. Lazima tuwe wakamilifu mbele za Bwana. Tukimuona baba yetu lazima ushtuke, lazima uogope. Ni mafuta yale, lazima ushuke.
Yes. Amen. Amen.
Mbona sisi tumekuwa wajasiri? Ukienda ibada zingine watu wamepiga magoti, watu wanatetemeka kwa baba yao. Wewe umemfanya rais, hatutamfanya rais.
Amen.
Hatutamfanya rais kwako.
Amen.
Lazima tutetemeke kwake.
Amina kubwa sana.
Yeye ndio ana assurance kwa ajili yetu.
Kabisa, kabisa.
Anachotamka ndicho tunaishi leo.
Yes.
Mimi mwenyewe hapa unayeniona nilikuwa sio jasiri. Akaniambia kaza sauti.
Amina.
Akaanza kunifundisha.
Hallelujah, hallelujah.
Leo ninaweza kuzungumza.
Amen.
Fanya hivi na hivi. Nasikiliza. Kabla sijaja namuuliza nifanyaje. Hiyo ndio sauti ya mtu mtiifu.
Amen.
Hiyo ndio sauti ya mtu anayekubali kushuka.
Yes.
Hiyo ndio sauti. Siwezi kumwangalia akiwa kwenye madhabahu. Siwezi kuleta mapenzi akiwa madhabahuni. Mapenzi ni chumbani.
Hallelujah.
Akitoka nje, sisi ni wapakwa mafuta, sisi ni watumishi wa Mungu. Yeye ni baba kwangu.
Amen.
Nitashuka na kunyenyekea.
Amina kubwa. Yes.
Tumemzoea. Kama mimi naweza kumheshimu, wewe ni nani unamzoea zoea?
Yes.
Nataka heshima kuanzia sasa.
Amen. Amina kubwa.
Sitaki kuona mtu yoyote anaanza kumzoea. Tutamkosa Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Tunatamani kufika mbele zake.
Amen.
Tunatamani kumuona Yesu.
Amina kubwa.
Simama kwa miguu yako.
Yes.